Shangilie tena Bwana Yesu kwa makofi. Tunaweza. Tunamshukuru Mungu kwa siku ya 37. Siku yetu ya 37 tunamshukuru Mungu sana. Siku mbili tatu zimebaki kumaliza mfungo wetu wa siku 40. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Jana vipi mzee, unataka kunisaidia? Amen. Amen. Jana tuliongea pamoja na mambo mengine habari za michoro, chapa na alama za uharibifu, na tukafanya maombi, na niliahidi leo mwishoni kuna baadhi ya vitu niliviacha, nilisikia kuendeleza leo. Kwa hiyo nataka niendeleze pale, alafu tena nikupe silaha nyingine labda mbili tatu, tupate muda wa kuomba. Lakini tuliongea kwa kiasi kikubwa jinsi ambavyo ulimwengu wa roho unafanya kazi kwa alama, kwa michoro, kwa chapa. Tukakuonyesha mistari mingi. Wa Galatia 6:17, Paulo anasema mtu yeyote asinitabishe kwa maana anachukua chapa za Kristo mwilini mwangu. Kwa hiyo kuna mihuri. Kaini alivyotenda dhambi akamwambia Mungu, hii adhabu umenipa ni kubwa, haichukuliki, mtu yeyote atakayeniona ataniua. Mstari wa 15 sura ya 4 kitabu cha Mwanzo, Biblia inasema Mungu akamweka alama inaonekana kwenye paji la uso ili mtu yeyote asije akamuua. Tulisoma habari ya Ezekiel sura ya 9, tukaona jinsi ambavyo watakatifu wa Mungu waliotiwa alama kwa wino uliokuwa kwenye kiuno cha mmoja wa wakuu, na wasio watakatifu wa Mungu wakaamriwa kuuawa kutoka madhabahuni, na hilo likafanyika, ile Ezekiel sura ya 9 mstari wa kwanza hadi wa 8. Tulisoma habari ya Daniel sura ya 6 kuanzia mstari wa 12 kwenda mpaka mstari wa 17. Mstari wa 17, baada ya Daniel kuwa amewekwa kwenye tundu la simba, Biblia inatuonyesha na inasema ya kwamba jiwe lililoweka kwenye lile tundu likapigwa muhuri wa mfalme pamoja na muhuri wa wale wakuu. Kwa hiyo tukasema unaona pia mihuri, ishara, alama, michoro inaonyesha mamlaka, inaonyesha mamlaka mbalimbali. Lakini pia utambulisho, nilikupa mfano wa Yuda, Mwanzo sura 38. Tamari alichukua pete yake ya muhuri, kamba yake, na baadaye hakuweza kuvikana kwa sababu vilikuwa vinamtambulisha. Kwa vinamtambulisha. Ukisoma habari za kina za Ahasuero na Haman, unaona baada ya Haman kuwa ameweka kwenye hazina ya mfalme zile talanta za fedha 10,000, mfalme alimpa pete yake ya muhuri, na kwa hiyo akagonga muhuri barua zote ambazo alisambaziwa ili kuwaua Wayahudi. Na maeneo mengi ambayo tuliona kazi ya mihuri, utambulisho, mamlaka, umiliki, kuonyesha umiliki, kuonyesha ukumbusho. Kumbusho tulisoma ile Yoshua sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 7, mawe yaliyochukuliwa katikati ya Yordan yakawekwa kiwe kichuguu. Biblia inasema ili iwe ukumbusho kwa wana wenu. Upinde wa mvua, Mwanzo sura ya 9 mstari wa 11 13, iwe ni ishara ya agano kati ya Mungu na wanadamu. Kwa hiyo tukaona mihuri ni ukumbusho. Ibrania sura ya 10 mstari wa 16 na 17 pia tuliona alama kama ukumbusho, na tukaomba tulivyoweza kuomba jana, na kwamba hizi ishara, alama zinaweza zikawekwa maeneo mbalimbali, zinaweza zikawekwa rohoni au moyoni. Wakorintho wa pili sura ya kwanza mstari wa 21 22 tuliona jambo hilo. Lakini pia Mathayo sura ya 15 mstari wa 18, mwilini zinaweza zikawekwa. Waefeso ile wa Galatia 6:17 tuliyosoma, mtu yote asinitabishe kwa maana achukua chapa za Kristo mwilini, kwenye mwili. Na kwenye mwili tuliona maeneo mbalimbali, juu ya paji la uso, kwenye nafsi, kwenye akili, kwenye nyayo za miguu, mikononi, zinaweza zikawekwa maeneo mbalimbali kulingana na ambavyo ulimwengu wa roho unaona inafaa.
Ulimwengu wa roho unaona inafaa. Sasa leo nataka nipanue kidogo kwa kuongeza hapo hapo kwenye hiyo michoro na chapa au alama za uharibifu, lakini nataka ukazia na tuombe kwa ajili ya michoro ya uharibifu. Michoro ya uharibifu. Kama nilivyokuambia, utagundua ya kwamba katika ulimwengu wa roho pia ziko michoro au ramani ambazo zinatumika ili kufanya maamuzi fulani katika ulimwengu wa roho. Na kama nilivyokupa mfano wa Daudi alivyotaka kujenga hekalu, Mungu alimpa ramani, alimpa picha, alimpa mchoro wa hekalu ambalo atalijenga, na akamwambia Suleiman ya kwamba ajenge kulingana na huo mchoro au hiyo ramani ambayo Mungu alikuwa amempa, na ndivyo ambavyo Suleimani alifanya, kwa sababu Mungu alisisitiza kwamba chora kulingana na ramani au mchoro au picha ambayo nimekupatia, na Daudi akafanya hivyo kwa mfano wa picha ambayo nimekupa. Kwa hiyo kuna michoro pia katika ulimwengu wa roho ambayo inatumika ili aidha kuleta uharibifu kwenye maisha au kuleta mema. Lakini sasa tunaangalia sana uharibifu ili tukatae uharibifu kwenye maisha yetu, ndio mlango ambao tumechukua. Kwa hiyo pia michoro ya uharibifu iko na ramani za uharibifu ziko. Hata sasa utasikia huku dunia sasa hivi, sio zamani tu, hata sasa hivi kabisa unasikia kuna miji fulani kwa mfano inaonekana usiku tu, lakini mchana haionekani. Lakini ukienda usiku ni mji mkubwa, ukienda mchana labda ni poli. Kwa hiyo ramani, michoro ya uharibifu au ya kichawi iko na inafanya kazi. Hii ndio sababu jana tulisoma mambo ya Walawi sura ile ya 19 mstari wa 28 ambayo Biblia inakataa usichanje chale wala usiwe na michoro kwenye mwili wako, usiwe na alama kwenye mwili wako. Inakataza michoro kwenye mwili wala sehemu nyingine ambayo ni takatifu kwa Bwana. Kwa hiyo ninyi tumenunuliwa kwa damu ya thamani ya Kristo, hatupaswi kuwa na tattoo kwa lugha ya sasa hivi au michoro ambayo haimtukuzi Bwana kwenye miili yetu. Lakini Isaya sura ya 49 mstari wa 16, Biblia inasema Mungu mwenyewe pia ili kuendelea kutukumbuka kama watoto wake ametuchora kwenye vitanga vya mikono yake. Angalia Isaya 49 mstari wa 16, Biblia inasema, jana tulisoma ile mstari wa 15 tukautumia kwenye maombi ya kwamba je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye hata asimhurumie mwana wa tumbo lake? Naam, hawa waweza kusahau, lakini mimi sitakusahau wewe. Alafu angalia, kwa nini hata kusahau? Anasema, tazama nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu. Na huu mchoro uko so detail kwa kiasi kwamba kuta zako ziko mbele zangu daima. Anaendelea kusema, watoto wako wafanya haraka, hao wakuharibuo nao waliokufanya kuwa ukiwa watatoka kwako. Kwa hiyo unaona, nimekuchora hata kusahau, kwa sababu amekuchora kwenye vitanga vya mikono yake. Yaani Mungu amekuchora kwenye mkono. Kwa hiyo hata kusahau, ana picha yako kwenye vitanga vya mkono wake, hawezi kukusahau, na kuta zako ziko mbele yake daima. Hivyo ndivyo Mungu anavyokukumbuka daima, mchoro wako uko kwenye vitanga vya mikono yake. Kwa hiyo ulimwengu wa roho unafanya kazi pia kwa michoro, na kama vile ulimwengu wa roho unavyofanya kazi kwa michoro, pia inaweza ikawekwa michoro ambayo inaleta uharibifu. Kwa hiyo ni muhimu sana kuangalia picha unazozitazama, ni muhimu sana kuangalia maandishi unayoyatazama, unayoyasoma. Ni muhimu sana kuangalia logo na nembo ambazo unaziona kila siku na kujua zina maana gani, ili zisilete uharibifu kwenye maisha yako. Nyingine zimenuiwa katika ulimwengu wa giza na nyingine ni maajenti wa shetani kabisa. Angalia Ezekiel sura ya 4 mstari wa kwanza inatuonyesha jambo hili pia nalokuambia ya kwamba kwa kupitia mchoro ulimwengu wa roho unafanya kazi. Ezekiel sura ya 4 mstari wa kwanza. Ezekiel sura ya 4 ule mstari wa kwanza, maelekezo anayopewa Ezekiel anaambiwa hivi: wewe nawe mwanadamu, jipatie tofali. Tofali. Wote tunajua tofali. Kwa hiyo anaambiwa chukua tofali alafu liweke mbele yako.
Na Biblia inasema ukishaliweka mbele yako, kisha chora juu yake mfano wa mji, yaani Yerusalemu. Kwa hiyo Ezekiel anaambiwa chukua tofali, ukishaliweka mbele yako, ichole Yerusalemu, mfano wa mji wa Yerusalemu. Weka ramani ya Yerusalemu, au chora mji wa Yerusalemu, au tengeneza mfano wa mji wa Yerusalemu. Kwa hiyo tunaweza tukaenda na maana nyepesi ya kufanya kuchora ramani ya Yerusalemu. Sema tungesema chora ramani ya Tanzania juu ya hilo tofali. Ezekiel anaambiwa weka mfano wa mji, yaani Yerusalemu. Alafu angalia, ukishaweka mfano wa mji ukauhusuru, ukajenge ngome juu yake na kufanya boma juu yake, ukaweke makambi juu yake na kuweka magogo ya kubomoa ya uzunguke pande zote. Kumbuka ni kwenye tofali, kwamba yote hayo unayoyafanya yafanye kwenye tofali. Weka kuta, husuru huo mji, jenga maboma ya uzunguke. Biblia inampa maelekezo mbalimbali. Weka magogo ya kubomoa ya uzunguke pande zote. Alafu mstari wa 3, kisha ukajipatie bamba la chuma ukalisimamishe liwe ukuta wa chuma kati ya wewe na mji huo, ukaelekeze uso wako juu yake, nawe utahusuriwa, nao utahusuriwa, nawe utauhusuru. Hili angalia, litakuwa ishara kwa nyumba ya Israeli. Hili litakuwa ishara kwa nyumba ya Israeli. Kwa hiyo anatakiwa kuombea Yerusalemu, lakini kwa kutumia mchoro, kwa kutumia picha, kwa kutumia ramani ambayo ataichora kwenye tofali, alafu achukue chuma afanye mfano wa ukingo pande zote kuzunguka kama boma, na yeye afanye maombi hapo, afanye maombi kwa ajili ya Yerusalemu, kwa ajili ya Yerusalemu ili kuombea. Na Biblia inasema kama ishara, na anavyofanya hivyo ndivyo inavyotokea kwenye mji, ndivyo inavyotokea kwenye mji. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake mchoro katika ulimwengu wa roho una nguvu, unaweza kufanya kazi na ukatumika kufanya jambo la kiroho sawa sawa na mtu aliyopo, kuwakilisha mtu au kitu halisi katika ulimwengu wa mwili. Picha inaweza ikatumika. Mtu hayuko hapa, unaweza ukachukua picha yake ukamwombea kama vile unamwombea yeye, na itakuwa inatokea vile vile kama unavyoomba. Unaweza ukachukua mfano wa ramani ya nyumba ukaipachika mikono ukawa unaiombea, wanataka nyumba ya aina fulani, itatokea. Unaweza ukafanya chochote, ramani au picha. Una taarifa za hospitali za mtu amevunjika mguu, za x-ray, za MRI, unaweza kuzichukua ukawa unapachika mikono, ni sawa sawa na umemwekea huyo mtu mikono kwenye kichwa chake. Kwa sababu ndicho kitu ambacho Ezekiel anaonyeshwa na inatokea vile ambavyo unaomba. Inawezekana ukafanya maombi ya Yeriko yale kama tunavyoambiwa, walizunguka ule ukuta mara saba, mara ya saba ukadondoka. Kwa hiyo unaweka picha, unaizunguka, unaomba, unaizunguka, ukitamka maneno unayotaka kwa huyo mtu au kwa hicho kitu, na inatokea kana kwamba huyo mtu yuko hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hili ni jambo la msingi sana. Watu wa uharibifu wanaiba vitu, kwa mfano wakati mwingine nguo, yaani unaanika nguo, nguo imepotea, mtu kaiba, lakini imepelekwa kufanyiwa uganga kama ishara ya kwamba wewe upo, na inatokea. Inatokea kama vile wanavyonuia, kama vile wanavyokusudia. Sisi pia tunaweza kufanya hivyo. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo Ibilisi anavitumia kama silaha kwa njia ya michoro huku duniani ili kuleta uharibifu kwenye maisha yetu, ikiwemo michoro, ikiwemo michoro. Kipindi fulani wakati nafanya kazi kwenye moja ya kampuni ya ukaguzi, vijana wenzangu walianzisha desturi ya kutoka jioni na kwenda wanakutanika sehemu, naita kupunguza foleni. Kwa hiyo kusubiri foleni ipungue mjini, katikati ya mji, mnaenda sehemu kwenye mgahawa fulani, sitautaja jina, lakini ulikuwa ni mgahawa maarufu na nafikiri ni maarufu hata sasa. Kwa hiyo wanakutana pale jioni, wanapiga stori, wanaokunywa pombe wanakunywa, wanaokunywa soda wanakunywa. Kwa hiyo inakuwa ni gathering, mnakutana, mnapoteza foleni saa 11 mpaka saa 2 usiku, tunasema foleni imekimbia, sasa mnaanza kutoka mjini. Unaona vikao vya uharibifu inapoanzia.
Kwa hiyo watu wanakaa, nikaenda mara kadhaa, nafikiri kama mara mbili kama sikosei, labda mara mbili, baadaye nikaona sio fungu langu, kwa hiyo nikaacha. Lakini mara moja ambayo nilienda, wakati tumekaa kwenye meza, kwenye vile viti, watu wanapiga story, tuko na watu wenzangu wa ofisini. Mmoja akaniuliza, ananiita mtumishi, mtumishi, umeona lakini hiyo michoro kwenye ukuta imechorwa michoro mingi, lakini ukiangalia ni kama vile majani yamechorwa, kama vile kwa rangi tofauti tofauti, kama majani, kama nini. Ukiona utaona kama paints za majani majani, au hazina maana. Na mara zote nimekuwa nikienda pale nikiangalia, kiukweli naona hazina maana. Naona kama rangi tu mtu amebandika labda carpet ile ukutani na nini, ndivyo rangi ilivyopigwa. Huyu bwana akaniambia, mtumishi, umeelewa hizo picha? Nikamwambia mimi naona rangi rangi. Akacheka sana, akaniambia wewe mgeni, hizo zina maana. Nikamwambia zina maana vipi? Nikajaribu kuangalia sikuelewa. Mwenzake akasema ina maana huoni kitu hapo? Nikamwambia mimi naona tu rangi rangi. Akaniambia angalia vizuri. Nikajaribu kuangalia kwa muda, sikuelewa. Baadaye akaniambia sasa ngoja nikuonyeshe. Angalia kati ya hapa hadi hapa, hapo. Hebu angalia vizuri pale, unaona nini? Angalia vizuri. Na kweli nikaangalia kwa muda, nikaangalia, nikaangalia. Nikagundua ni picha imechorwa ya mwanamke ambaye ameinama na nyuma yake kuna mwanaume anamuingilia. Kabisa unaiona iko. Wenyewe wanaojua kusoma kodi wanaelewa. Aliambia hapo kuna picha zaidi ya 50, wewe huoni, unaona moja tu hiyo tumekuonyesha. Angalia vizuri. Kwa hiyo wao wanaona na zimechorwa, wanakaa wanaziona na wanaelewa maana yake nini, na wanaona na wanafurahia. Kishapata kilaji chao wanafurahia. Sasa fikiri, kila siku mtu anaona, kila siku mtu anaona anatafakari, kila siku mtu anaona anatafakari. Nilikufundisha hapa siku moja na nimekuwa nikirudia kama unakumbuka, habari za wale mifugo wa Yakobo aliyoweka fito kwenye birika upande wa pili, na wakawa wanaenda wanakunywa maji, wanaona zile fito. Baadaye waliozaliwa wakazaliwa wana milialia, wana malakalaka, wakawa ni mali ya Yakobo. Kwa nini? Kwa kuona na kutafakari jambo linaumbika. Kwa hiyo hata sasa kuna mitego mingi watu wamewekewa kwa kuona kila siku, anaona kitu anakitafakari, anaona kitu anakitafakari, pasipo kujua umejengewa uharibifu, unajikuta umeenda hiyo njia ya uharibifu. Hiyo ni namna mojawapo. Nyingine zimenuiwa kabisa. Bidhaa nyingi tunazonunua zina picha ambazo zimenuiwa na zinafanya kazi. Nembo nyingi, unavaa nguo zina nembo nyingi zimenuiwa na zina maana yake na zina kazi ya kufanya. Na ndio maana ni muhimu sana kuombea kila nguo unayonunua au kiatu au nembo kwa jina lake lililopewa na kwa aina iliyopewa. Ni muhimu kuombea. Lakini pia ndio maana mimi sio muumini wa vitu ambavyo vina logo au nembo. Ni muumini wa nguo plain plain. Unapunguza vita nyingine ambazo hazina sababu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia, watu wengi sana vijana wameanguka kwenye uzinzi kwa kuangalia picha kama hiyo nayokuambia. Iko, ningekutajia hata jina la huo mgahawa leo ukatembelea, pengine utaziona ziko, sijui kama wameacha. Wengi sana wameanguka pia kwenye uzinzi kwa sababu ya social media, mitandao ya kijamii. Anaona nini Facebook, anaona nini Instagram, anaona nini kwenye internet. Picha gani ambazo ukifungua unakutana nazo mara kwa mara unaziona. Nyingine zimevuviwa, zimenuiwa, nyingine hata hazijanuiwa, ni kwa sababu tu walioziweka ni wa upande huo, wanaamua kujiwekea kwenye ulimwengu wao, na sisi tunaziangalia na zimeteka macho yetu. Ndio maana Ayubu 31 mstari wa kwanza akasema, mimi nimefanya agano na macho yangu, sitamtazama mwanamke kwa kumtamani. Maana yake alifanya agano na macho katika kutazama. Na unaweza kufikiria jambo hili ni la kimwili tu au la kawaida, lakini nilishangaa sana ya kwamba pia unalikuta kwenye Biblia, liko kwenye Biblia. Kwa hiyo ni jambo la kiroho. Angalia Ezekiel sura ya 23. Ezekiel sura ya 23, ndio tunasema Biblia ina karibu kila kitu. Sulemani akasema mambo yote ni ubatili na kujilisha upepo na hakuna jipya chini ya jua. Toka enzi hizo mambo haya yalikuwepo. Ni mambo ambayo yako engineered, yametengenezwa katika ulimwengu wa roho na yanafanya kazi toka enzi na enzi, na ndivyo ilivyokuwa, ndivyo ilivyokuwa. Ezekiel sura ya 23, unaweza kuanza mstari wa kwanza kwa sababu hatuna muda wa kuanza mstari wa kwanza. Mimi nitaanza mstari wa 10 na Labda mstari wa 10, kwa sababu sina muda wa kusoma yote, lakini wacha tuanze mstari wa 10 hadi ule mstari kama wa 16, 17. Biblia inasema mstari wa 10 Ezekiel 23, na hawa wakaufunua uchi wake, wakatoa wanawe na binti zake, wakamuua yeye kwa upanga. Akawa jina la aibu kati ya wanawake, kwa maana walitoa hukumu juu yake. Na umbu lake Oholiba akayaona hayo, walakini alizidi kuharibika kuliko yeye kwa kupendelea kwake na kwa uzinzi wake uliokuwa mwingi kuliko uzinzi wa umbu lake. Kwa huyu ni mtu na dada yake. Dada yake Oholiba, Ohola ameharibiwa kwa sababu ya uzinzi. Mdogo wake akaona, lakini badala kule kuharibiwa kwa dada yake kumfanya aache, Biblia inasema akazidisha ule uzinzi, akazidisha ile roho. Maana yake ni roho, unategemea aache, yeye ndo anazidi. Angalia mstari wa 12, anasema alizidi namna gani? Aliwapendelea Waashuri, maliwali na mawaziri jirani zake, waliovikwa nguo za shani, wapanda farasi wakipanda farasi zao, wote pia vijana wa kutamanika. Kwa hiyo alikuwa anapendelea vijana, anatamani vijana. Ni mama lakini anatamani vijana. Ndivyo ilivyo hata leo, wamama watu wazima wanatembea na vijana wadogo. Ni kitu ambacho sio kimeanza leo. Ukisikia leo ni kama unaona kimekuja, ni jambo jipya limeanza, liko kiroho. Kuna muda tu labda lilipoa, sasa ibilisi analiibua anapotaka. Huyu ndivyo alivyofanya. Mstari wa 13 anasema, nikaona ya kuwa ametiwa unajisi, wote wawili walifuata njia moja. Alafu anasema mstari wa 14, jambo la ajabu sana, naye akaongeza uzinzi wake. Angalia, akaongeza uzinzi. Huu uzinzi wake ukakua kwa kiasi ambacho Biblia inasema kwa maana aliona watu waume. Sasa angalia watu waume. Hapa mstari uliopita alikuwa anawaona hivi, anawapenda, anachukua, anafanya nao uzinzi. Mstari wa 14 akaongeza. Sasa akaona watu wanne waume. Aliwaona wapi? Anasema ambao sura zao zimeandikwa ukutani. Yaani sura zao wanaume zimeandikwa ukutani, ni lugha, maana yake zimechorwa picha zao kwenye ukuta, kama ule mfano niliokupa. Sura za Wakaldayo zilizoandikwa kwa rangi nyekundu. Kwa hiyo wamechorwa kwenye ukuta picha zao, sura zao zimechorwa kwenye picha kwa rangi nyekundu. Waliofungiwa mikumbuu viunoni mwao na vilemba vilivyotiwa rangi vichwani mwao, wote wakuu wa kuangaliwa, kwa mfano wa wana wa Babeli katika Ukaldayo, katika nchi ya kuzaliwa kwao. Kwa hiyo picha, aliwapenda vijana akaongeza uzinzi kwa kuona picha zao jinsi zilivyochorwa, walivyovaa viunoni, walivyovaa vichwani, wamechorwa kwa rangi nyekundu. Biblia inasema akawapenda. Alafu mstari wa 16. Mstari wa 16 anasema na mara alipowaona aliwapendelea. Alafu angalia, akatuma wajumbe kwao hata Ukaldayo. Hii ni safari, ukumbuke. Akatuma wajumbe waende kwa hao vijana huko Ukaldayo. Na mstari wa 17 anasema na watu wa Babeli wakamwendea katika kitanda cha mapenzi, wakamtia unajisi kwa uzinzi wao, akatiwa unajisi nao, kisha roho yake ikafarakana nao. Emfikiri, ameona picha ya vijana akawapenda, akatuma watu wakawafuate nchi ya mbali toka alipo, wakaja na akafanya nao tendo la ndoa halisi, akafanya nao uzinzi. Na angalia, sio kwamba aliwapenda, ili neno limetumika hapa aliwapendelea, lakini ukweli ni kwamba alitamani. Unajua umejuaje neno linalosema baada tu ya kufanya nao na kutiwa unajisi, akakasirika, roho yake ikafarakana nao. Kwa hiyo hakuwapenda, ila alitamani. Ndicho kilichotokea pia kwa Amnon, kama unakumbuka, kwa umbo lake Tamari. Baada tu ya kuwa amemtenza nguvu, akafanya naye tendo la uzinzi, akamchukia, akamfukuza. Maana yake alimtamani. Huyu alitamani vijana wa kiume kwa kupitia michoro ya uharibifu. Kwa kuona michoro imechorwa kwenye kuta, akawa anatamani, anatuma mtu kaniletee huyu, anaenda analetewa na anazini naye, alafu anawachukia, anawafukuza, analetewa mwingine. Hivyo ndivyo uzinzi wake ulivyozidi. Nini kilileta huu uzinzi? Alichokuwa anakiangalia, picha, michoro ya uharibifu.
Bwana Yesu aturehemu sana. Ndivyo ilivyo hata leo. Watu wanazini na watu ambao wameona sura zao kwenye mitandao ya kijamii kwa mfano. Hakuna kitu kimebadilika. Meneja mmoja kwenye moja ya kampuni nilikuwa nafanya kazi, alioa, akafunga ndoa, jambo ambalo lilitushangaza kwa kipindi kile, lakini nafikiri kwa sasa sio la kushangaza sana tena kwa sababu ya utandawazi ambavyo umekuwa. Lakini alioa akakaa na mkewe, sina hakika kama walimaliza mwaka, labda mwaka, sina hakika sana. Lakini manager alikuwa ni manager, mtu mkubwa Muhindi, akaoa dada kutoka nchi fulani, nafikiri Canada, na hawakudumu sana. Sina hakika kama walimaliza mwaka, lakini ile ndoa ikavunjika. Ikavunjika. Na kwa nini ilivunjika? Kwa sababu baada ya kukaa pamoja, dada akagundua hawaendani na yule kaka ambaye ni manager. Kaka anapenda kazi, muda wote yuko kazini, akitoka kazini anarudi na laptop. Dada anakasirika, anasema mimi sikuja kuolewa na laptop. Sikutoka nchi yangu huko mbali Canada kuja Tanzania kuja kuolewa na laptop. Sikuja kuolewa na kazi yako. Kwa hiyo wakawa wanapishana. Ikafika kipindi yule dada anakuja ofisini. Yaani wewe ukienda ofisini twende wote. Mimi siwezi kukaa siku nzima na kusubiri alafu kirudi na laptop yako. Sasa twende utafanya kazi, mimi nimekaa pembeni ofisi ya watu. Kwa hiyo mambo yakaenda. Baada ya muda nafikiri mwaka, sina hakika kama mwaka uliisha. Kama uliisha labda mwaka na kidogo, wakaachana. Wamekutanaje wakaoana kwenye mtandao wa kijamii? Wamekutana mtandao wa kijamii, wakapendana eti wenyewe mtandao wa kijamii, wakafanya mipango yao, wakakutana siku ya kuoana, wakafunga ndoa, wakaanza kuishi pamoja. Kipindi hicho jambo la kushangaza. Siku hizi nataka nikwambie si jambo la kushangaza. Michoro ya uharibifu inaweza ikawa kwa staili hiyo. Ramani ya uharibifu inaweza ikachorwa, ukutane na mtu ambaye si wa kwako, lakini tu akuharibie maisha yako. Kwa nini? Ramani. Uende kwenye kazi isiyo ya kwako, kwa sababu kinachokupeleka kwenye kazi ramani, ili tu uharibu maisha yako. Kwa hiyo kuna matukio mengi yamewekwa, wewe unaona ni kama limetokea leo, lakini kumbe wenzako walifanya sketch, walichora mchoro, utaingia hapa, utatokea hapa, utakutana na huyu, tutakuharibia hapa maisha, mchezo umeisha. Kwa lazima ujue kwamba huu ni mchoro. Hata siku hizi tunatumia, mimi niwaambia maneno yanayotumika huko duniani, usifikiri yanatumika kwa bahati mbaya. Vijana wanasema mchoro, mcholee mchoro, huu mchoro, huu ni mchoro ulichorwa huu. Ni neno la kiroho hivyo hivyo. Una michoro inachorwa, unacholewa mchoro, unapita kwenye mchoro, pap, mbele umepigwa uharibifu. Kaka mmoja akaoa binti. Ameoaje? Yeye alikuwa na kaka yake anaoa. Alipokuwa na kaka yake anaoa, habari ya kweli kabisa, ni kijana wa ofisini. Ameoa, kaka yake anaoa. Kaka yake akamwambia twende send off. Twende send off. Na wewe utakuwa msimamizi wangu kwenye send off. Hivi send off nao ina best man eh? Au mpambe? Mpambe. Sasa si Kiswahili, Kiingereza? Si ndio best man au? Mpambe. Akamwambia sasa wewe utakuwa mpambe mdogo wangu, mimi sitafuti mtu mwingine. Kwa hiyo akakubali, akawa mpambe wa kaka yake. Wakaenda kwenye send off mji fulani hapa Tanzania. Walipofika kwenye send off, send off ile ikaanza kama mnavyojua, muda wa send off, bibi harusi mtarajiwa mtafute mmeo, bibi harusi kamtafuta mmeo akampata sehemu. Kwa hiyo wananyanyuana, wapeleka mbele, mpambe naye anaenda, bibi harusi naye na mpambe wake, waende kwenye chakula, wakatoka wakaenda kwenye chakula. Huyu ni bwana harusi mtarajiwa, bibi harusi mtarajiwa, mpambe wa bwana harusi mtarajiwa, mpambe wa bibi harusi mtarajiwa. Wakati wa chakula, bwana harusi mtarajiwa na bibi harusi mtarajiwa wako busy na stori zao za maandalizi ya harusi. Hawa nao ikabidi nao waanze stori. Kwa hiyo wakatambulishana, wakafahamiana, ile stori ikaishia pale, wakabadilishana namba. Kwa hiyo wakaendelea kuwasiliana. Wiki inayofuata ni ndoa ya kaka yake. Kwa hiyo wakasafiri kwenda mkoani kwenye ndoa. Ile ndoa ikafungwa siku ya Jumamosi nafikiri kama sikosei, Jumapili asubuhi. Sasa bwana harusi mtarajiwa na bibi harusi mtarajiwa wamekuwa mume na mke, wako honeymoon. Huyu mpambe wa bibi harusi alikuwa ni rafiki yake wa karibu wa bibi harusi, na huyu mpambe wa bwana harusi ni mdogo wake. Kwa hiyo kwenye harusi ya bibi harusi, rafiki yake wa karibu inabidi aende kwenye harusi, alikuwepo. Na kwa sababu ni rafiki yake wa karibu, huyu bwana harusi nyumbani kwao wana uwezo wa kifedha. Kwa hiyo wana nyumba kubwa, vyumba viko vya kutosha, vinaweza kupokea wageni. Kwa hiyo yule rafiki wa bibi harusi wa karibu akafikia kwa shemeji yake, yani kwa bwana harusi. Sasa kwa bwana harusi, kumbuka kuna mdogo wa bwana harusi aliyekuwa mpambe wakati wa send off na walifahamiana. Asubuhi ya Jumapili wameamka kwa kuchelewa, of course jana walikuwa na shughuli, sasa wanakunywa chai. Kwa hiyo chai imeandaliwa mezani, wamekaa mezani wanakunywa chai, familia, baba yake na yule bwana harusi alishafariki, kwa hiyo yuko mama na watu wengine wachache, unajua, na wageni kadhaa. Kwa hiyo wameandaa, wamekaa. Sasa yule dada amekaa hapo anakunywa chai, huyu kaka amekaa. Mpaka hapo hawajaongea chochote cha kimahusiano. Hawajaongea chochote. Sijui hamna mtu ameanzisha jambo lolote la kimahusiano. Walivyokaa mezani, mama wa yule kaka ambaye ndio mama wa bwana harusi, nafikiri kwa uzoefu, alivyowaangalia mara mbili mara tatu akaona hawa ni kama kuna jambo. Kwa hiyo akawauliza, angalia sasa mchoro wa uharibifu unavyokuja. Akawauliza, ehe, ninyi ndoa yenu lini? Hawajawahi kuongea. Akawauliza, ninyi na nyinyi ndoa yenu lini? Msituletee mambo yenu. Kwa hiyo wakaangaliana wakacheka. Hawajaongea. Akasema nataka mniambie. Mvulana anasema mama, tutakwambia. Akasema huu muda wa kula huu ndio mzuri. Semeni hapa hapa, msije mkatushtukiza kama kaka yako, tuanze mipango. Tutakwambia mama, una wasiwasi gani? Kaka yenu ametushtukiza. Ninyi tuambieni lini? Kaka akasema mwezi wa 6 mwakani tarehe fulani. Mama akachukua tarehe akaanza kufuatilia. Na nataka kukuambia kukatisha story, tarehe hiyo mwezi wa 6 mwaka uliofuata tarehe ile, wale ndugu walifunga ndoa. Hawajawahi kuongea kabla. Yaani pale ndo mama kamaliza biashara, na walivyotoka pale wakaliendeleza na mipango ya harusi ikaendelea. Mahari ikatolewa, wakafunga ndoa. Hawakumaliza mwaka wakaachana. Baada ya kuoa sasa, kaka anaona dada hataki kupika. Anambia mimi sipiki, mimi nilikuwa sipiki nyumbani. Kwa nini nipike? Yaani mimi niungue kwenye moto kwa sababu gani? Hoteli zimejaa Dar es Salaam. Mimi sipiki. Anambia twende disco usiku. Kaka anasema mimi disco sio mambo yangu. Anasema basi mimi naendaga disco, wewe baki lala, mimi naenda. Na anatoka anaenda. Kwa hiyo mwaka nafikiri hawakumaliza, sina hakika, lakini wakaachana. Nachotaka uone nini? Mchoro wa uharibifu. Yaani jambo limetengenezwa. Sasa fikiri ni ndoa ya kanisani. Baadaye yule kaka naona ameoa, sijui nini kilitokea, lakini ana mke mwingine ambaye anaendelea naye, sijui nini kilitokea, lakini haifuti ya kwamba una mke wa ndoa mwingine. Na sasa ndoa zetu za Kikristo ikifungwa imefungwa. Hii nyingine sijui kama wamefunga au hawajafunga, hayo sielewi. Lakini tayari kuna kitu kikubwa ambacho umekipanda ambacho sasa kama hujui kikiharibu kitakufuatilia maisha yote. Mchoro wa uharibifu unaweza ukatengenezwa kazini, unaweza ukatengenezwa sehemu, ukafanya jambo ambalo unakuja kushtukia matokeo yake yameharibu kila kitu ulichokuwa unafikiri unakifanya. Na sio lazima uone ni uharibifu umekuja. Inaweza ikaja kwa picha nzuri kama vile ni jambo zuri, lakini kumbe ni mchoro wa uharibifu. Mungu atupe neema na macho ya kuona kila uharibifu unapokuja katika jina la Yesu. Lakini pia atupe uwezo wa kuzuia na kuwa na stahina ya nini cha kuangalia na nini cha kutokuangalia. Macho yetu yatakapotazama vitu vya uharibifu yatazame, lakini yasione katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Kifuniko cha jambo la tatu. Hiyo ilikuwa ya pili nafikiri. Tumeongea habari ya michoro na nini, jambo la pili. Labda tuweke jambo la tatu alafu tuende kuomba. Leo nataka tumalize tu saa moja kwa sababu kesho tuna ibada, hatuwezi kukaa sana hapa. Jambo la tatu, giza na vifuniko vya uharibifu. Giza na vifuniko vya uharibifu ni silaha nyingine ambayo ulimwengu wa giza unaweza kutumia. Giza na vifuniko vya uharibifu. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa pili tu unaona jambo hili likitambulishwa ya kwamba kunaweza kukawa kuna giza au vifuniko na ulimwengu wa roho unafanya hivyo. Kumbuka kila unachokwambia kwanza kimeanza nuruni, ujue. Kila hizi silaha zote ninazokwambia zinazotumika ninaziongea upande tu wa negative ili kukufundisha kuomba kusiwe na uharibifu upande wako. Ndio tunaoshughulika nalo. Lakini mwanzo wa kila ninachokwambia ni upande wa nuru. Shetani hana jambo lake, anachukua yale ya nuru anayageuza upande wa pili na anayatumia. Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo Ndio maana ukiangalia toka tumeanza, naanza kwa kuonyesha upande wa nuru, alafu na kuonyesha jinsi ambavyo inaweza ikawa uharibifu. Kwa hiyo na shetani muda wote akija anakuja kama malaika wa nuru. Vitu vingine vinaweza vikaja kama nuru, kumbe ndani yake vimebeba uharibifu. Ndio maana ni muhimu ukajua. Sasa Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 2, Biblia inasema ya kwamba nayo nchi ilikuwa ukiwa, nayo nchi ilikuwa ukiwa, tena ilikuwa utupu, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Alafu anasema na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Kwa hiyo kwenye uso wa vilindi vya maji giza lilikuwa limefunika. Alafu jambo jingine, roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Kwa hiyo unaona giza lilikuwa limefunika, lakini pia roho ya Mungu ilikuwa imetulia juu ya uso wa maji. Moja ya tafsiri ya Kiingereza, ili roho ya Mungu ilikuwa imetulia juu ya uso wa maji, inaolea ni kama vile roho ya Mungu ilikuwa imefunika, ni kama blanket, ilikuwa imefunika ule uso wa maji, ilikuwa imefunika ule uso wa maji. Kwa hiyo maana yake ile nchi iliyokuwa imeharibiwa kwa gharika ya kwanza ilikuwa imefunikwa kwanza na giza, lakini pili imefunikwa na roho wa Mungu aliyekuwa amekaa juu yake. Kwa nini? Kwa sababu kila palipo na kifuniko pana uumbaji. Kila palipoatamiwa na giza pana uumbaji. Kwa hiyo jambo linalotafutwa ni kitu kinachoumbwa na hicho kifuniko, na hicho kivuli ambacho kimefunika, hilo giza ambalo limefunika, au roho ambayo imefunika, ambayo imeatamia. Kwa hiyo hata leo jinsi ulimwengu wa roho unavyofanya kazi ni hivyo hivyo. Aidha umefunikwa na umekaliwa na uvuli wa roho ya Mungu, au umefunikwa na umekaliwa na uvuli wa giza ambao ni wa Ibilisi, na kila kimoja kitaumba cha kwake kulingana na nafasi ambayo umeipa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukisoma Luka, Injili ya Luka sura ile ya kwanza, angalia jambo ambalo tunasemeshwa. Injili ya Luka sura ya kwanza mstari ule wa 77, au tuanze mstari wa 34. Injili ya Luka sura ya kwanza, tuachane na 77, tusome tu 34 na 35. Injili ya Luka sura ya kwanza mstari wa 34 35, Biblia inasemaje? Biblia inasema malaika alivyomtokea anamwambia Mariamu, usiogope kwa maana umepata neema. Ule mstari wa 30. Mstari wa 31, tazama utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume na jina lake ataitwa Yesu, huyo atakuwa mkuu, anamueleza. Mstari wa 33 anaendelea kumweleza mtoto atakachofanya. Mstari wa 34, Mariamu akauliza, Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili? Maana sijui mume. Mimi simjui mume, nitapataje mimba? Mtoto atazaliwaje? Angalia majibu ya Roho wa Mungu, ya malaika yule aliyekuja, mstari wa 35. Malaika akajibu akamwambia, angalia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako. Huyu Roho Mtakatifu akija juu yako na nguvu zake aliye juu, angalia, zitakufunika kama kivuli. Roho Mtakatifu akija juu yako, nguvu za aliye juu zitakufunika kama kivuli. Ndio jambo lililotokea Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 2. Roho alikuwa juu ya maji, kwa hiyo alifunika lile eneo kama kivuli. Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitakuwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Kwa hiyo huyu anayezaliwa anakuwa mtakatifu, mwana wa Mungu, kwa sababu Roho amekuja juu yake, lakini kazi aliyokuja kufanya ni kumfunika kama kivuli. Anavyofunika anafanyaje? Swali lilikuwa, haya mambo yatatokeaje? Mimi simjui mume. Kwa hiyo hizi nguvu ambazo zimemfunika Mariamu zina uwezo wa kuumba, zitatengeneza mtoto kama vile ambavyo mwanaume angeweza kumpa mbegu mtoto akazaliwa. Ule uvuli uliofunika ulikuwa na nguvu ya kuumba na akazaliwa mtoto aliye mtakatifu. Kwa hiyo vifuniko vya uharibifu pia vipo, giza au kivuli cha uharibifu pia vipo. Ukifunikwa na hicho kivuli, ukifunikwa na hilo giza, maana yake umezuiwa kuona mwangaza wa Kristo. Kitakachozaliwa hakiwezi kuwa kitakatifu, kitakuwa kinyume. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka Wakorintho wa pili ile sura ya, nafikiri sura ya 4 tulisoma jana, jinsi ambavyo anasema mstari ule wa 4, Jinsi ambavyo anatuambia habari hii, mstari wa 4, ambaye Biblia inasema namna hii, ambao ndani yao Mungu wa dunia amepofusha fikra yao wasiamini, isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu. Kwa hiyo kama ukifunikwa na uvuli wa Mungu wa dunia, maana yake ni kwamba umezuiwa injili nuru ya injili isikuzukie, fikra yako inapofushwa. Sura ya 10 mstari ule wa pili na kuendelea wa tatu, anasema maana ingawa, hiyo hiyo Wakorintho wa pili sura ya 10, maana ingawa tunatenda kwa mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, maana silaha zetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Alafu angalia, anasema tukiangusha mawazo na kila kitu kijiinuacho, kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na kuteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Fikra inaweza ikafunikwa, inaweza ikatiwa uvuli, inaweza ikatiwa giza, ili izae kitu ambacho sio cha kimungu, ili izae kitu ambacho sio cha kimungu. Angalia Hesabu sura ya 4, ya 14, sorry. Hesabu sura ya 14, Hesabu sura ya 14 mstari ule wa 9. Hesabu sura ya 14 mstari wa 9. Hesabu sura ya 14 mstari ule wa 9. Baada ya wale ndugu, sura ya 13 wameenda kupeleleza nchi, wameleta habari. Sura ya 14, angalia maneno ambayo Kalebu na Yoshua wanawaambia wana wa Israeli. Wanawaambia hivi, hawa ndugu ambao nyinyi mnawaogopa, mnawaogopa sio kwa sababu tu ni majitu. Hii ni jambo la kiroho. Sisi tunaye Mungu kama Daudi alivyoona. Wao nao wana nguvu ambao wanazitegemea. Zile nimekuonyesha jana zilikuwa pia katikati ya Yeriko. Na angalia, anawaambia hizo nguvu haziletwi hivi hivi. Mstari wa 9, ile sura ya 14 Hesabu, anasema lakini msimwasi Bwana wala msiwaogope wale wenyeji wa nchi, maana wao ni chakula chetu. Alafu anasema jambo ambalo nakufundisha. Kwa nini ni chakula chetu? Kwa nini msiwaogope? Kwa sababu kinachowafanya muwaogope, kuna uvuli ambao umewafunika. Kwa sababu hapa anasema uvuli uliokuwa juu yao umeondolewa. Haleluya. Haleluya. Na niko hapa kukutangazia tunavyoomba leo, kila uvuli ambao umewekwa juu ya adui zako au juu yako unaondolewa katika jina la Yesu. Anasema uvuli ulio juu yao umeondolewa, naye Bwana yu pamoja nasi, msiwaogope. Tunavyoomba jioni ya leo, ondoa kila uvuli ambao umewekwa juu ya adui zako, unaoleta hofu kwenye maisha yako, unaoleta kivuli au giza au kifuniko ambacho kinasababisha maisha yako yawe vile yalivyo, ambavyo ni kinyume na mpango wa Mungu. Unahitaji kushughulika na hili giza, unahitaji kushughulika na hivi vivuli, unahitaji kushughulika na vifuniko vya kichawi au vya uharibifu ambavyo vinaleta shida kwenye maisha yako. Zaburi ameongea hili jambo kwa kirefu sana na sina muda sasa wa kupita, nataka tuombe, tutaendelea labda kesho. Lakini unaona Zaburi, naweza nikakupa tu hii mistari. Zaburi sura ya 17 mstari wa 8, unaweza kusoma kwa muda wako. Ndivyo pia ambavyo anashuhudia jambo hili, Zaburi ya 17 mstari wa 8, lakini pia Zaburi ya 23 mstari wa 4, Zaburi ya 23 mstari wa 4, Zaburi ya 36 mstari wa 7, Zaburi ya 36 mstari wa 7, unaweza kusoma kwa muda wako. Zaburi ya 57 mstari wa kwanza, Zaburi ya 57 mstari wa kwanza, Zaburi ya 107, Zaburi ya 107 mstari wa 10 na mstari wa 14, na ningependa pia usome Zaburi ya 121 mstari wa 5, Zaburi ya 121 mstari wa 5, lakini nikusomee Zaburi ya 91 mstari wa kwanza. Zaburi ya 91 mstari wa kwanza inasema, aketie mahali pasiri pake aliye juu, anayeketi mahali pasiri pake aliye juu. Angalia jambo linalotokea, anasema atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Kwa hiyo uko uvuli wake Mwenyezi, uko uvuli wa Hesabu 14:9 ambao ulikuwa unawafanya wale Wakanaani, wana wa Anaki, watishe, waonekane kama ni majitu yanayoweza kumeza watu. Wana wa Israeli wakamasi Bwana wakaogopa, na unajua ikatoka adhabu. Wote hawakuingia Kanaani, walikufa jangwani kwa sababu walishindwa kuona kama Caleb na Yoshua ya kwamba uvuli uliokuwa unawafunika umeondolewa. Uvuli uliokuwa umewafunika umeondolewa. Kazi ya siku hizi 40, kila uvuli ambao ulikuwa unaleta utiisho wa kichawi, utiisho wa giza, utiisho wa matatizo umeondolewa katika jina la Yesu. Sema amina kubwa. Kila uvuli umeondolewa katika jina la Yesu. Na tunavyoomba hapa, kila uvuli, kila giza litaondoka katika jina la Yesu. Ni kazi halisi. Kwenye mapigo 10 ambayo Mungu aliwapiga Misri pamoja na wana wa Israeli, moja ya pigo kwenye sura ya 10 nafikiri ni giza. Giza. Biblia inasema Mungu alipeleka giza, mstari ule wa 20 labda 21 sura ya 10 Kutoka. Mungu alipeleka giza kiasi kwamba linaweza likakamatika. Yaani ni giza ambalo ukilipapasa unaweza kushika. Hebu fikiri hilo giza. Giza ambalo unaweza ukalipapasa ukashika. Giza tororo, si tororo, si totoro. Giza kweli kweli, hakuna mtu aliweza kutoka nje. Maana yake watu wakiwasha taa inaweza ikawa mtihani. Fikiri hilo giza likiwekwa kwenye akili yako. Lile ni Wamisri waliwekewa, sasa liwekwe kwenye akili yako. Unashangaa mtu haelewi hata ufanyeje. Fundisha unavyofundisha. Unasema mbona hao ukoo wao wote wana akili, huyu umekuwaje? Giza tororo limewekwa. Zaburi ile ya 35 anatuambiaje? Anasema njia yao iwe kama utelezi, iwe ni giza. Haleluya. Lazima tunavyoomba leo tumie ile Zaburi ya 35 pia mstari nafikiri wa 6 wa 5, tamka ya kwamba naamuru kila njia yao iwe giza. Hilo giza kama wamelituma tulirudishe kwao. Huo uvuli walioweka kwetu tunauvua, tunauweka kwao. Huo utaji wameotuwekea wa kichawi tunautoa, tunauweka kwao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Simama sadaka yako, tumtolee Mungu sadaka, alafu tuende kwenye maombi saa 1 tumalize ili tujiandae na ibada ya kesho. Tuna bahasha nafikiri ziko tayari Dabersia. Sasa sijajua tuanze kuzigawa leo au kesho, unaonaje? Leo kama utahitaji bahasha ya shukrani, tafadhali tutamwomba baba mchungaji aje azitamkie neno. Tuombe baba kasisi tutamkia neno bahasha hizi. Unaweza kumpelekea labda ili tusinani mpelekee na mic tu pale labda azitamkie neno, alafu tutakuwa na sadaka ya shukrani Jumanne kama nilivyosema kwa ajili ya kumaliza mfungo wetu. Na kama nilivyosema siku hiyo tutakuwa tuna sifa, tutakuwa na kumwabudu Bwana, tutatoa sadaka zetu za shukrani na tutamshukuru Mungu pekee. Tutakuwa na somo lolote, tutafanya tu mambo hayo. Andaa sadaka yako ya shukrani. Kama una mtoto pia wa darasa la 7 ungetamani kufanya jambo la kinabii kumshukuru Mungu kwa ajili ya matokeo yake, chukua pia bahasha ya shukrani. Karibu baba. Ombea pia.
Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya mafundisho haya, kwa ajili ya neno hili na neema yako uliyoachilia katika mafundisho haya. Tazama mbele yetu kuna bahasha hizi. Tunaomba neema yako na baraka zako Mungu ziambatane pamoja na sadaka ambazo tutazitoa na kuziweka katika sadaka hii, kuweka alama ya ushindi, kuweka alama ya ukumbusho ya kwamba Bwana Yesu tulisikia neno lako na neno lako lilikaa kwa wingi na litaendelea kukaa kwa wingi mioyoni mwetu. Baraka zako na neema yako yaendelee kuonekana katika mioyo yetu, tukikutukuza na kulihimidi jina lako. Zibariki bahasha hizi, wabariki watu wako wote watakaozichukua bahasha hizi. Bariki sadaka inayoandaliwa na kuwekwa katika bahasha hizi. Neema yako iwafunike watumishi wako wote watakaozichukua bahasha hizi. Mamlaka yako ya mbinguni iendelee kusema na mioyo yao na familia zao na kazi zao, na kila jambo waliombalo wapewe sawasawa na mahitaji yao. Damu yako ya thamani iendelee kunena mema kwa ajili yao. Bariki bahasha hizi na kutakasa katika jina lako Yesu. Tunaomba tukiamini wakfu katika bahasha hizi. Amen.
Amen. Amen. Basi atakalonazo dada Belisia kwa sasa naomba tupate wimbo tutoe sadaka yetu ya leo ya kawaida. Maombi haya yamebariki pia sadaka yetu ya leo.
Karibu kwa uimbaji, tutoe sadaka kabla ya kwenda kwenye maombi.
Kombolewa na kombolewa na damu ya Yesu.
Karibu kwa sadaka ya leo.
Kombolewa, mimi mwana wake kweli.
Mimi mwana wake kweli,
Kombolewa,
kombolewa na kombolewa na damu ya Yesu, kombolewa. Mimi mwana wake kweli.
Kombolewa na kombolewa na damu ya Yesu, kombolewa, mimi
mimi mwana wake kweli. Kombolewa, kombolewa na kombolewa na damu ya Yesu. Kombolewa, mimi mwana wake kweli.
Amen. Kama una nguvu ya kusimama, simama, tuende kwenye maombi. Nitakuongoza kwenye maombi, alafu baada ya hapo tutaendelea kutamka na kuomba. Simamia ile mistari ambayo nimekupa, kuendelea kuomba na kukataa kila michoro ya uharibifu, kukataa kila giza na vifuniko vya uharibifu. Wote tuseme, Bwana Yesu.
Bwana Yesu, Sisi ni wana wako.
sisi ni wana wako. Na tuko mbele zako.
Na tuko mbele zako.
Tukitegemea msaada wako.
Tukitegemea msaada wako.
Maana wewe ndio kimbilio letu.
Maana wewe ndio kimbilio letu.
Hatuna Mungu mwingine.
Hatuna Mungu mwingine.
Wala msaada utokao.
Wala msaada utokao Kwingine kokote.
kwingine kokote. Isipokuwa ni kwako.
Isipokuwa ni kwako.
Sema ee Yesu.
Ee Yesu.
Wengine wanataja magari.
Wengine wanataja magari.
Wengine wanataja farasi.
Wengine wanataja farasi.
Lakini sisi tunalitaja jina lako.
Lakini sisi Tunalitaja jina lako.
Na tuko hapa e Bwana.
Na tuko hapa e Bwana.
Kama ishara ya utii.
Kama ishara ya utii.
Ya kwamba msaada wetu.
Ya kwamba msaada wetu Utatoka kwako peke yako.
utatoka kwako peke yako. Sema asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Kwa ajili ya kazi yako ya msalaba.
Kwa ajili ya kazi yako ya msalaba.
Asante kwa ajili ya damu yako.
Asante kwa ajili ya damu yako Ya thamani sana.
Ya thamani sana. Ambayo kwa hiyo umetusafisha dhambi zetu.
Ambayo kwa hiyo Umetusafisha dhambi zetu.
Na kutununua.
Na kutununua.
Na kutufanya kuwa wana.
Na kutufanya kuwa wana.
Wa milki yako.
Wa milki yako.
Kwa damu hiyo.
Kwa damu hiyo.
Na kwa maji ya ubavu wako.
Na kwa maji ya ubavu wako.
Sema, ee Yesu.
Ee Yesu.
Hii neema.
Hii neema.
Ya ukombozi.
Ya ukombozi.
Wa msalaba.
Wa msalaba.
Iwe kati yetu.
Iwe kati yetu.
Na ndani yetu.
Na ndani yetu.
Rehema zako.
Rehema zako.
Zilizo za milele.
Zilizo za milele.
Zisizokoma.
Zisizokoma.
Mungu zitutakase.
Zitutakase.
Zitusamehe.
Zitusamehe.
Na kutuondolea kila uovu.
Na kutuondolea kila uovu.
Kila uovu.
Kila uovu.
Kila uovu.
Kila uovu.
Ambao unazuia.
Ambao unazuia.
Tusikaribie kiti chako.
Tusikaribie kiti chako.
Cha rehema.
Cha rehema.
Sema, ee Yesu.
Ee Yesu.
Ee Yesu.
Ee Yesu.
Hatuna mwingine.
Hatuna mwingine.
Hatuna msaada mwingine.
Hatuna msaada mwingine.
Isipokuwa utokao kwako.
Isipokuwa utokao kwako.
Nasi tunakuamini.
Nasi tunakuamini.
Nasi tumekutegemea.
Nasi tunakutegemea.
Nasi tuko tayari, e Bwana.
Nasi tuko tayari, e Bwana.
Utusaidie.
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 Katika jina la Yesu.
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 Sema, ee Bwana Yesu.
Ee Bwana Yesu.
Kwa damu ya Yesu ya kunyunyiza.
Kwa damu ya Yesu Kristo Ya kunyunyiza.
Tunafuta.
Tunafuta.
Kila michoro.
Kila michoro.
Kila picha.
Kila picha.
Kila ramani.
Kila ramani.
Za uharibifu.
Za uharibifu.
Zimezowekwa.
Zinazowekwa.
Kwenye maisha yetu.
Kwenye maisha yetu.
Sema kila njia.
Kila njia.
Ya maisha yetu.
Ya maisha yetu.
Ambayo mtego.
Ambayo mtego. Wa ramani.
Za uharibifu.
Za uharibifu.
Wa michoro.
Wa michoro.
Ya uharibifu.
Ya uharibifu.
Imetegwa.
Imetegwa.
Tunasafisha hiyo Kwa damu ya Yesu.
Tunasafisha hiyo njia. Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya mwana Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Mwana Kondoo. Kwa damu ya Yesu.
Sema tunafuta kila michoro.
Tunafuta kila michoro kwenye ardhi zetu.
Tunafuta kila michoro.
Tunafuta kila michoro ya uharibifu kwenye anga Na mahali tunapoishi, na mahali tunaposali, mahali tunapofanya kazi, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila michoro, kila ramani za uharibifu kwenye viti tunavyokalia, nyumbani, ofisini, kwenye biashara zetu, tunaifuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mahala popote hiyo michoro ya uharibifu ilipowekwa, iwe kwenye tofali, iwe kwenye miti mirefu, iwe kwenye mapango, iwe chini ya bahari, mahali popote ilikohifadhiwa, ilikoasisiwa, ilikotunzwa, ninaifuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninatuma moto wa Yesu, tunatuma moto wa Yesu. Kila eneo la giza ambako imefichwa michoro na ramani za uharibifu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, tunabatilisha kila uharibifu ambao tayari umefanyika kwenye maisha yetu, ya watoto wetu, ya ndugu zetu, ya waumini wenzetu, ya wananchi wenzetu. Uharibifu wowote kwa sababu ya michoro ya uharibifu tunauondoa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Uharibifu wa fikra tunauondoa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Uharibifu wa kutotumia akili zetu jinsi ipasavyo tunauondoa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Sema kwa damu ya Yesu,
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu tunaondoa na kufuta kila giza na vifuniko vya uharibifu kwenye maisha yetu. Kwa damu ya Yesu. Hilo giza linalotumika kama silaha kwenye fikra zetu, kwenye akili zetu, za watoto wetu, za wanafunzi wote wa nchi hii, tunaifuta kwa damu ya Yesu, tunaliteketeza kwa moto wa Yesu. Ee giza, ondoka kwangu, achia watoto wangu, achia wanafunzi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Sema ee uvuli,
Ee uvuli, ee uvuli, ee vifuniko vya uharibifu kwenye fikra, kwenye fikra, kwenye mioyo, kwenye nafsi, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Achia maisha yetu, achia maisha yetu. Tunakubatilisha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Sema kila silaha,
Kila silaha, kila silaha iliyoinuka kinyume changu, iwe ya giza, iwe ya kifuniko, iwe ya uvuli, iwe ya watu na michoro ya giza, hiyo silaha haitafanikiwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
na
Hayo mashauri ya maneno, ya manuio yaliyofanyika michoro, yaliyofanyika ishara iliyoharibu maisha yangu, na ya hukumu kuwa mkosa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Sema nagongomelea msalaba wa Kristo,
Nagongomelea kwenye msalaba wa Kristo kila uharibifu wa giza katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho ya wendawazimu, roho ya degedege, roho ya upunguani, kwa damu ya Yesu.
Wewe ni kifuniko,
Wewe ni kifuniko, wewe ni kifuniko, wewe ni kifuniko. Ninakuamuru, vunjika kwa damu ya Yesu, vunjika kwa damu ya Yesu, toeka kwa damu ya Yesu.
vunjika, Achia fikra yangu, achia fikra yangu, achia watoto wangu,
Achia fikra yangu, achia fikra yangu, achia watoto wangu, achia waumini wenzangu, achia waumini wenzangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Sema kila kwenye mali zetu, kwenye mashamba yetu, kwenye magari yetu, kila uvuli, kwenye biashara zetu,
Kila uvuli kwenye mali zetu, kwenye mashamba yetu, kwenye magari yetu, kila uvuli kwenye biashara zetu, kwa damu ya Yesu tunaamuru ondoka, tunaamuru ondoke sasa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
tunauamuru uondoke Tunauamuru uondoke Sema ibilisi, na michoro yako, na kivuli chako,
Ibilisi na michoro yako, na kivuli chako, na vifuniko vyako, achana na maisha yangu, ondoka kwangu, nenda nyuma yangu shetani, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
achana na maisha yangu, Ondoka kwangu, nenda nyuma yangu,
Mimi ni mali ya thamani ya Yesu Kristo, ya Yesu Kristo.
ni mali ya thamani, Mwilini mwangu, nachukua chapa,
Mwilini mwangu nachukua chapa, nachukua michoro viganjani mwangu, nachukua chapa, nachukua michoro ya Kristo Yesu kwenye paji langu, nachukua mchoro, nachukua chapa, nachukua chapa na taji wa Kristo Yesu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la naamuru asubuhi ije kwenye maisha yangu kuanzia sasa.
viganjani mwangu, Sema naamuru, asubuhi ije kwenye maisha yangu,
Naamuru mwanzo mpya uwe kwenye maisha yangu kuanzia sasa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, futa hiyo michoro, futa hiyo michoro na hizo chapa ambazo umewekewa. Mwambie Bwana, nafuta, chukua chapa za Kristo, futa hiyo michoro na kila chapa ambayo umetamkiwa. Endelea kufuta hiyo michoro na hizo chapa. Ondoa hivyo vifuniko vya giza vilivyowekwa juu yako, ondoa hivyo vifuniko vilivyowekwa kwenye maisha yako, ondoa kila vifuniko, ondoa hilo giza lililowekwa kwenye biashara, lililowekwa kwenye kazi yako. Achilia damu ya Yesu, hilo giza liondoke. Achilia damu ya Yesu, hilo giza liondoke. Achilia damu ya Yesu kwenye asili kule kijijini, achilia damu ya Yesu. Ulipofungwa uzao wako, ulipofungwa maisha yako yametiwa giza, kila unavyotafuta uoni, unapapasa papasa, unaenda kwa kupapasa, kuna giza kwenye maisha yako. Achilia damu ya Yesu, hilo giza liondoke, ikawe ni nuru. Achilia damu ya Yesu, hilo giza liondoke. Jioni ya leo unayo silaha inayopita hizi silaha zote za adui, silaha yenye nguvu kuliko hizi silaha. Hicho kifuniko ni silaha dhaifu, hilo giza ni silaha dhaifu, vikao vya uharibifu ni silaha dhaifu. Achilia silaha ya damu ya Yesu kufuta hicho kifuniko, angusha hiyo vifuniko, angusha hilo giza, lifute liondoke, iwe nuru kwenye maisha yako, iwe nuru kwenye maisha yako, iwe nuru kwenye biashara, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Kila giza lililotushikilia, kila giza lililotufunika, kila giza lililofunika kanisa, kila giza lililofunika familia zetu, kila giza lililofunika mtu mmoja mmoja, leo tunayo damu ya Yesu, tunayo damu ya Yesu, tunayo damu ya Yesu, tunayo damu ya Yesu. Sisi tulio wana wa Mungu tunayo damu ya Yesu, tunaachilia hiyo damu ya Yesu kwenye hilo giza lililofunga maisha yetu, kwenye hilo giza lililofunika biashara, hilo giza linalofunika elimu yetu, tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu ya ukombozi, ya ukombozi. Damu ya Yesu inatutoa kwenye hilo giza, inatutoa kwenye hilo giza. Hatutaenda tena kwa kupapasa papasa, hatutaenda tena kwa kupapasa papasa. Sasa nuru inakuja, nuru inakuja. Kila kifuniko kilichofunika akili yetu isitende kazi, hivyo vifuniko tunavipasua. Sisi tulio wana wa Mungu, sisi tulio lungu, sisi tulio lungu, tunapasua hivyo vifuniko, tunapasua pasua hivyo vifuniko vilivyofunika akili yetu, vilivyofunika fikra, hivyo vifuniko tunavipasua, tunavipasua. Sisi ni lungu, sisi ni lungu, sisi ni lungu. Tunapasua hivyo vifuniko, tunapasua hivyo vifuniko, tunapasua hivyo vifuniko vilivyofunika akili yetu. Hata haifanyi kazi, hatuwezi kufikiri, hatuwezi kuwaza, hatutumii zile akili zetu ipasavyo sawa sawa na neno la Bwana.
Katika jina la Yesu, sisi tulio lungu tunapasua hivyo vifuniko, hivyo vifuniko vyovyote vilivyotushikilia kwenye maisha yetu, tunavipasua, tunavipasua, tunavipasua kwa damu ya Yesu.
Nuru yako Yesu Kristo ikatuangazie maana Kristo wewe ni nuru e Bwana, Kristo wewe ni nuru e Bwana, nuru yako Yesu Kristo ikaangaze kwenye kanisa letu e Bwana, nuru yako Yesu Kristo ikaangaze kwenye akili zetu, nuru yako Yesu Kristo ikaangaze e Bwana kwenye kila malengo na mipango yetu Yesu Kristo, ikaangaze na nuru yako e Bwana, katika jina lako Yesu Kristo na kwa damu yako e Bwana, nuru yako Yesu Kristo ikatuangazie e Bwana, ikatupe kuona e Bwana hayo yaliyo gizani Yesu Kristo, ikatupe kuona e Bwana hayo yaliyofichika e Bwana, kwa damu ya Yesu Kristo.
Vifuniko vyote vya kichawi na kiganga vilivyotufunika tusione fursa, kwa damu ya Yesu. Hilo giza lililotuzuia tusione fursa, tunaachilia damu ya Yesu, tunaondoa hilo giza, tunapasua hivyo vifuniko kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila uvuli uliotufunika, uvuli wa kipepo, uvuli wa giza wowote uliotufunika, huo uvuli tunauondoa juu yetu, tunauondoa juu yetu.
Na kila hilo giza ambalo limezuia tusione e Bwana yaliyo yetu e Bwana, hilo giza ambalo limezuia Bwana tusione haki zetu, hilo giza ambalo limezuia Bwana tusifikie Yesu Kristo ndoto zetu e Bwana, kwa damu ya Yesu Kristo tunabatilisha e Bwana, kwa damu ya Yesu Kristo tunalipinga hilo giza kwenye maisha yetu, kwa damu ya Yesu Kristo tunalipinga hilo giza kwenye future zetu, maana wewe ni Mungu ambaye umetuweka nuru kwetu e Bwana.
Uvuli wa kila namna wa giza tunauondoa juu yetu. Uvuli wa kuzimu tunauondoa juu yetu. Uvuli wa mauti, uvuli wa mauti, achia maisha yetu, toweka juu yetu, achia maisha yetu, toweka juu yetu. Oh, uvuli wa mauti tunakutangazia, uvuli wa mauti, achia maisha yetu, achia maisha yetu. Tunayo damu ya Yesu, tunakuamuru sasa, uvuli wa mauti ondoka.
Nuru yako Yesu Kristo ikatuangazie e Bwana, nuru yako Yesu Kristo ikatupe kuona e Bwana, tukaita maombi haya Yesu Kristo, macho yetu e Bwana yakatiwe nuru yako Yesu Kristo, tukapate kuona e Bwana kila yaliyo gizani Yesu Kristo, tukayaone e Bwana, kila yaliyofunikwa na vifuniko Yesu Kristo yakawe wazi e Bwana, tukayaone kwenye maisha yetu Yesu Kristo.
Umetesa maisha yetu, umekamata ndugu zetu, umekamata kanisa, umekamata familia. Uvuli wa mauti tunakuamuru tangu sasa, achia familia zetu, achia kanisa letu, achia familia zetu. Uvuli wa mauti tunakuamuru kwenye biashara zetu, kwenye kazi zetu, tunakuamuru toka, achia, toka, achia, toka, achia.
Zile future zetu ambazo adui alizifunika muda mrefu e Bwana, ni wakati wetu sasa Yesu Kristo wa kukomboa e Bwana, ni wakati wetu Yesu Kristo wa kuuisha, ni wakati wetu Yesu Kristo wa kurejesha e Bwana kila hayo ambayo yalikuwa gizani Yesu Kristo, tunayaweka nuruni sasa kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo.
Umetushika kwa muda mrefu, umetukamata kwa muda mrefu. Leo tunakuamuru uvuli wa mauti, huna nafasi tena ya kutushika, huna nafasi tena ya kutushika. Tunayo damu ya Yesu, tunayo damu ya Yesu, tuna vazi jipya.
Kila hayo ambayo yalikuwa Yesu Kristo yamefunikwa e Bwana Yesu Kristo, kwa damu yako e Bwana tunayafunua Yesu Kristo, yakawe wazi e Bwana, hizo ajira za heshima Yesu Kristo ambazo adui alizifunika e Bwana, hizo ajira ambazo aliziwekea giza Yesu Kristo, tusizione e Bwana, kwa damu ya Yesu Kristo.
Sisi ni wana wa Mungu, tuna vazi jipya, tuna utambulisho mpya. Utambulisho wako wa zamani ambao ndio ulikuwa mlango wa kutuonea, ukaweka huo uvuli wako juu yetu, huo utambulisho tumefuta, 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 tumefuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Jioni ya leo Bwana tunakomboa e Bwana, tunakomboa akili zetu, tunakomboa Yesu Kristo fikra zetu, tunakomboa e Bwana ufahamu wetu Yesu Kristo, kwa damu yako e Bwana, huo uvuli e Bwana wa giza Yesu Kristo juu ya waumini wenzetu e Bwana, hata Yesu Kristo waikatae neema yako e Bwana.
Kwa hiyo uvuli wa mauti tumekuapisha. Sisi ni wana wa Mungu, sisi ni taifa teule. Bwana ametuchagua, ametusimamisha, ana haja na sisi, anatuondoa kwenye huo uvuli wako, anatuondoa kwenye huo uvuli wako, uvuli wa umaskini kwenye maisha yetu tunaondoa huo uvuli wa umaskini kwenye maisha yetu.
Jioni ya leo Yesu Kristo tunaomba e Bwana neema yako Yesu ikatufunika neema yako Yesu ikatufunika e Bwana, kwa damu ya Yesu Kristo. Kila huo udhaifu ambao adui ameuweka ndani yetu, yenye Mungu wetu usitutumikie e Bwana kwa kiwango kile ambacho Yesu umetumika.
Uvuli wa umaskini ulipotushika, ulipotuzungusha kwenye huu mlima, yatosha, yatosha, yatosha.
Huo uvuli ambao adui aliufanya Yesu Kristo tushindwe kutumikia e Bwana kwa uaminifu.
Leo ondoka kwetu, ondoka kwetu, ondoka kwetu. Uvuli wa maskini ondoka kwetu.
Kwa jina la Yesu Kristo tunabomoa e Bwana kila huo uvuli ambao ameweka, kila hiyo roho ya woga, kila hiyo roho ya kukata tamaa ameiweka ndani yetu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, miili yetu e Bwana tunavaa chapa zako Yesu Kristo kwenye mioyo yetu e Bwana, tunavaa chapa zako Yesu Kristo kwenye roho zetu e Bwana, tunavaa chapa zetu Yesu Kristo, na kila hiyo uharibifu ambayo adui ameiweka ndani yetu, kwa jina la Yesu tunaipinga e Bwana kila huo uzito ambao adui ameweka ndani yetu e Bwana, kila hiyo hali ya kihukumu ambayo adui ameweka ndani yetu, tunaipinga e Bwana, maana Yesu Kristo wewe umetukomboa e Bwana, kwa damu yako Yesu Kristo, kwa damu yako Yesu Kristo, kwa damu yako Yesu Kristo, kila uvuli e Bwana kwenye kaya zetu Yesu Kristo tunaupinga e Bwana, kila uvuli Bwana wa wazee wa kanisa letu tunaupinga e Bwana, kila uvuli Yesu Kristo kwenye miradi ya kanisa tunaupinga e Bwana, kila uvuli Yesu Kristo kwenye mambo ya kanisa letu e Bwana tunaupinga kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu Kristo, kila uvuli ambao adui ameuweka e Bwana kwenye kanisa letu Yesu Kristo tunaupinga e Bwana, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, na kila hilo giza ambalo ameliweka e Bwana kwenye madhabahu zetu, kwenye nyumba zetu e Bwana, kwenye mipango yetu, kwenye malengo yetu, kwenye future zetu, kwa damu ya Yesu Kristo tunapinga e Bwana, kwa damu ya Yesu
Uvuli wa magonjwa, uvuli wa magonjwa leo tunakuapisha, achia mili yetu. Uvuli wa magonjwa toeka kwetu, toeka kwetu, toeka kwetu. Umetufunga vya kutosha, umetufunga vya kutosha, umetufunga vya kutosha. Uvuli wa mauti toka, uvuli wa magonjwa toka, uvuli wa umaskini toka. Ulipotutesa imetosha. Leo Bwana ametujilia, leo Bwana ametujilia. Ameachilia damu yake ya mauti, ametulipia fidia, ametulipia fidia, ametulipia fidia, ametulipia fidia. Kila uvuli wowote wa giza, kila uvuli wowote wa kuzimu tunauondoa, tunauondoa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila mchoro uliotucholea ili tupotee, hizo ramani zako unazotupa, unatuelekeza mahali ambapo hatukatakiwa kwenda, hiyo ramani yako ulioiweka juu yetu ya kutudanganya, tunaichana hiyo ramani, tunaiteketeza. Sisi ni moto, tunateketeza hiyo ramani, tunateketeza hiyo ramani, tunateketeza hiyo ramani uliotucholea ili tushikwe, ili tupotee. Hiyo ramani, sisi ni moto, tunaiteketeza hiyo ramani, tunaiteketeza kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hiyo ramani tunaiteketeza, tunaiteketeza. Hiyo michoro yote
Kri
Uliotucholea kwenye ardhi tunaifuta kwa damu ya Yesu, tunaifuta kwa damu ya Yesu.
Mandarabakuria bashata, Ribo sakaraba kuria, Mandarabakuria bashata rabakuria, Ribo sakaraba kuria,
Hiyo michoro yote ya umaskini, michoro yoyote ya
Na kila giza Bwana
Mandarabakuria
kufisha matumbo ya
kamwe haliwezi kufunikwa na nuru yako
bashata rabakuria, Riba
uzazi kwenye ndoa,
Yesu Kristo.
sakaraba kuria bashata,
michoro yoyote ya
Nuru yako Mungu e Bwana,
Mandarabakuria bashata rabakuria,
kufisha viuno vya wababa, leo
ukatuangazie Yesu Kristo,
Raba sakaraba kuria
tunaifuta hiyo
tukapate kuona e
bashata,
michoro,
Bwana kila yaliyo ya kwetu Yesu Kristo,
Mandarabakuria bashata rabakuria,
tunaifuta kwa damu ya Yesu, kwa
tukapate kuyaona e Bwana
Mandarabakuria bashata
damu ya Yesu.
hayo ambayo kwa muda mrefu
rabakuria, Raba
Tunafuta hiyo michoro, tunafuta hiyo
yalifunikwa e Bwana
bashata
michoro.
Yesu Kristo, yakapate kuonekana sasa e Bwana, hayo ambayo
Tunayo hiyo mamlaka, tunayo hiyo mamlaka.
Mandarabakuria bashata,
yalikuwa gizani kwa muda mrefu Yesu
Sisi ni wana wa Mungu. Hiyo
Rabakuria bashata,
Kristo, yakapate kuonekana
michoro kwenye ardhi, hiyo
Mandarabakuria bashata
sasa kwa
michoro kwenye anga,
rabakuria, Ribo
damu yako Yesu Kristo,
hiyo michoro malangoni
sakaraba kanda
kwa damu
petu, tunaifuta, tunaifuta, tunaifuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
rabashaka, Reba sakaraba kuria bashaka, Mandarabakuria bashata rabakuria, Raba sakaraba kuria bashata, Mandarabakuria bashata rabakuria,
Kila mchoro ambao
e Bwana, kwa ajili ya
Raba sakaraba kuria bashata, Mandarabakuria bashata, Indarabakuria bashata rabakuria, Mandarabakuria bashata rabasaka, Amasakarabakuria, Rimasakarabakuria bashata, Mandarabakuria bashata rabakuria, Rabasakarabakuria,
umetuingiza kwenye shimo la mauti, kila ramani ambayo imetuelekeza kwenye malango ya kuzimu, hiyo ramani na hiyo michoro, ramani tunaiteketeza, michoro tunaifuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Tunajua wazi ya kwamba
Hakuna tena giza, hakuna tena michoro, hakuna tena vifuniko kwenye maisha yetu, maana kila
Mandarabakuria bashata rabakuria, Ribasakarabakuria bashata, Mandarabakuria bashata rabakuria,
Bwana kwa ajili ya dhambi
michoro tumefuta,
Ribasakarabakuria,
zetu, kwa ajili ya uovu
kila michoro
Mandarabakuria bashata rabakuria,
wetu Yesu Kristo.
tumefuta, kila ramani
Lakini Bwana, katika mfungo huu Yesu Kristo
Rabasakarabakuria bashata, Mandarabakuria bashata rabakuria, Ribosakarabakuria bashata, Amasakarabakuria, Mandarabakuria basaka, Mandarabakuria bashaka, Ribosakarabashata, Rabashandarabakuria bashaka, Ribosakarabakuria bashata, Mandarabakuria bashata rabakuria, Rabasakarabakuria, Aramasakarabakuria, Mandarabakuria bashanda rabakuria, Ribosakarabakuria bashata, Mandarabakuria bashanda rabakuria, Ribosakarabakuria, Mandarabakuria bashanda rabakuria, Ribosakarabakuria bashata, Mandarabakuria bashanda rabakuria, Rabasakarabakuria bashata, Rabakuria bashanda rabakuria, Mandarabakuria bashanda rabakuria, Rabasakarabakuria, Ramasakarabakuria, Ramasakarabakuria bashata, Mandarabakuria bashanda rabakuria, Ribosakarabakuria bashakarabakuria, Mandarabakuria bashata, Rabasakarabakuria, Mandarabakuria bashata, Robo shakarabakuria, Rabasakarabakuria, Mandarabakuria bashata, Ribosakarabakuria, Mandarabakuria bashata, Ribosakarabakuria, Mandarabakuria bashata, Rabasakarabakuria, Okarabashandarabakuria, Mandarabakuria bashaka, Ribosakarabakuria, Mandarabakuria bashaka, kwa damu ya Yesu.
tumeziteketeza, kila ramani tumeziteketeza. Vifuniko vyote vya kuzimu tumevipasua kwa damu ya Yesu. Giza lote tumelifuta, tumeachilia nuru. Nuru inaangaza. Sisi ni wana wa Mungu. Nuru inaangaza kwenye maisha yetu, nuru inaangaza, nuru inaangaza kwenye biashara, nuru inaangaza kwenye afya, nuru inaangaza kwenye elimu za watoto wetu. Kila mahali ni nuru, kila mahali ni nuru, kila mahali ni nuru. Hakutakuwa tena na giza, hakutakuwa tena na giza. Hatuishi tena maisha ya kupapasa papasa, hatuishi tena maisha ya kupapasa papasa, wala hizo chapa ulizokuwa unazitumia ili kutufunga, hizo chapa hazipo tena juu yetu. Tunayo chapa ya Kristo, tunayo chapa ya Kristo, tunayo chapa ya Kristo. Ndiyo tumeichukua, ndiyo tumechukua hiyo chapa. Kila chapa yako yoyote uliotutajia, uliotuwekea, hizo chapa tumezifuta, hizo chapa tumezifuta, tumefuta. Hazitajwi tena katikati yetu, hazitajwi tena juu yetu. Chapa zozote za giza tumezifuta, tumezifuta, tumezifuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Chapa zote za mauti tumefuta, tumefuta hizo chapa za ndoto mbaya, tumefuta, tumefuta hizo chapa za ndoto mbaya, tumefuta, tumefuta kwa damu ya Yesu.
Yakarabakuria, Mandarabakuria bashaka, Rabasakarabakuria, Indarabakuria bashata, Robo sakarabakuria, Mandarabakuria bashata, Ribo sakarabakuria, Mandarabakuria bashata, Rabasakarabakuria, Mandarabakuria bashaka, Robo sakarabakuria Mandarabakuria Robo sakarabakuria,
Kila chapa yoyote iliyokuwa inatushikilia, kila chapa yoyote ambayo imefunguliwa, shetani aliifungua kwetu, aliiweka kwetu, alama yoyote aliyokuwa anaitumia kama mlango wa kututaabisha, hizo chapa tumefuta, hizo alama tumeondoa, hizo antena zake zilizokuwa kama alama tumeziondoa, tumeziondoa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Rabashandarabakuria, Mandarabakuria bashata, Robo sakarabakuria, Mandarabakuria bashata rabasaka, Mandarabakuria bashata, Ribo sakarabakuria bashata, Mandarabakuria bashata rabakuria, Sakarabakuria bashata, Mandarabakuria bashata rabakuria, Ribo sakarabakuria bashata, Mandarabakuria bashata, Rabasakarabakuria, Mandarabakuria bashata, Mandarabakuria basaka, Arabashanda rabakuria.
Hizo alama, hizo alama zilizokuwa ambazo shetani anazitumia kupata uhalali wa kutufunga wowote kwenye mwili wetu, ikiwa ni kwenye roho, ikiwa ni kwenye nafsi, ikiwa ni kwenye mikono, ikiwa ni kwenye miguu, hizo alama zote tumefuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba kwa dakika chache tena. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kila picha ambayo imekaa kwenye macho yetu, kila mchoro wa uharibifu uliokaa kwenye mboni za macho yetu, tunaufuta sasa kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Kila mchoro wa uharibifu kwenye fikra, kwenye akili, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunaufuta katika jina la Yesu, tunaufuta katika jina la Yesu. Tunageuza hizo fikra zipate kumtii Kristo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila uvuli uliowekwa juu yako wa kuvishwa usiokuwa wa kwako, uvuli wa mizimu, Vifuniko vya mizimu vilivyowekwa kwako ukingali tumboni kwenye mwili wako baada ya kuzaliwa, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo tunavunja hivyo vifuniko, tunavunja hivyo vifuniko, tunaondoa huo uvuli kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Hilo wingu, wingu, wingu lililofunika hapo nyumbani kwako, wingu lililofunika hicho chumba chako, wingu lililofunika shambani kwako, wingu lililofunika ofisi yako, tunaliondoa kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto wa Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Maneno ya Mungu yameandikwa, maana Bwana Mungu wetu ni moto ulao, Bwana Mungu wetu ni moto ulao, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Neno la Mungu linasema, maana Bwana Mungu wetu ni jua, kwa damu ya Yesu Kristo. Jua lizuke kwenye kila vifuniko vya kichawi, jua lizuke kwenye kila uvuli wa kichawi, maana imeandikwa, na jua la neema litatuzukia kutoka kwenye mbavu, katika jina la Yesu, toka kwenye mbavu za mwana kondoo, jua likuzukie kwa damu ya Yesu Kristo, giza likimbie kwa damu ya Yesu Kristo, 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 kwa damu ya Yesu Kristo. Hofu ya usiku isiwe juu yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Mtego wa usiku usiwe sehemu yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Kila ramani, kila michoro, kila ramani, kila michoro ya uharibifu, kiasi ambacho unajua maisha yako yanapoenda kuishia. Kila ukianza jambo, si wewe tu, hata wanaokutazama wanajua utakakoishia, maana wanajua ramani iliyochorwa katika ulimwengu wa roho ya uharibifu. Tunafuta hiyo ramani, tunafuta huo mpaka kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunakataa huo kawaida kwa damu ya Yesu. Matokeo yaliyopangwa tunayafuta kwa damu ya Yesu Kristo. Maisha yako haitakuwa drafti kwa damu ya Yesu. Maisha yako hayatakuwa bao tena kwa damu ya Yesu. Matokeo yaliyopangwa yote tunayafuta kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Hizo nyumba ulizocholewa, hizo nyumba ulizocholewa kama ishara ukawekwa ndani yake, hayo machupa uliocholewa kama ishara ukawekwa ndani yake, tunayapasua kwa lungu la Yesu Kristo. Sisi ni lungu na silaha ya vita ya Bwana. Tunavunja vunja hayo machupa, tunavunja vunja hivyo vyungu, tunavunja vunja hivyo vyombo vyao vya kichawi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hizo duara walizokucholea ya kwamba hutaweza kutoka wala kuvuka na kuweka uzito kwenye miguu yako, tunazifuta kwa damu ya Yesu. Tunakata hizo duara kama mtu akatae ring kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Tunaziamuru kuwa kamba iliyonyoka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Shukuru Bwana, shukuru Bwana kwa ajili ya siku ya leo. Shukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Jifunike kwa damu yake, kataa roho ya malipizi, ombe nafasi kwa ajili ya kesho. Tunapomshukuru Mungu, tuombe ibada za kesho. Tamka neno kwa ajili ya ibada ya kesho. Funika watumishi wa Mungu watakaoongoza ibada za kesho. Funika watakaotulisha neno, kwaya zitakazohudumu zote kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kusudi la Mungu lisimame kwenye ibada za kesho. Tuone utukufu wa Mungu katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai, tunakushukuru Bwana mfalme wa wafalme kwa ajili ya siku yetu ya 37. Asante kwa namna ulivyotuhudumia, asante kwa namna ulivyotuhudumia, asante kwa namna ulivyotupa hii nafasi ya kuhudumiwa na wewe. Pokea sifa na heshima e Bwana. Tunakushukuru mfalme kwa ajili ya yote Bwana ambayo umetufanyia. Hatugusi sehemu ya utukufu wako. Tunapotoka hapa e Bwana, tunakataa roho za Lipizi na visasi hazina nafasi katikati yetu. Kwa nafasi ya kipekee tunainua ibada ya kesho. E Bwana, kesho ni ibada katika jina la Yesu. Tunaziweka mikononi mwako. Tunakataa kudhoofishwa kwa ibada, bali ibada ikawe ni yenye kicho, ikawe ni yenye nguvu zako, ikajawe na uwepo wako Bwana. Tunawafunika wainjilisti kwenye kila vigango na mitaa, tunafunika mashemasi kwenye kila vigango na mitaa, wachungaji Bwana wote kwenye mitaa na vigango vyote tunawafunika Bwana, kila mahali ambapo Mungu wa kweli utainuliwa Baba, ukasibitike, usinyamaze, usinyamaze, ukaonekane. Tunaweka kuanzia mwanzo wa ibada mpaka mwisho, e Bwana, utukufu wako uzirike. Tunaombea kwaya zetu watakaosimama Bwana kwa ajili ya kuhubiri, tunaendelea kuwaombea na kuwainua mbele zako, ukawatazame Bwana katika jina la Yesu. Lakini kila atakayeingia katika ibada asitoke kama alivyoingia. Tunaombea ibada yetu nzima kuanzia mwanzo hadi mwisho, ibada ya sadaka, sakramenti, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo, wewe ukasibitike. Atakayeingia ibadani akiwa na udhaifu, e Bwana, udhaifu kaondoke. Atakayeingia na vifungo, vifungo vikaondoke. Roho ya wokovu ikainuke, roho ya kukutafuta wewe Bwana ikainuke ndani yake katika jina la Yesu. Tunaikabidhisha mikononi mwako ibada ya kesho, na sai Bwana, nguvu zako zikaendelee kuwa pamoja na sisi, nguvu zako zikaendelee kuwa pamoja na sisi. Tutangulie njiani, tutangulie nyumbani, uwe pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Asante Bwana, wewe ni mwaminifu, wewe ni wa haki, hatugusi sehemu ya utukufu wako, bali tunakurudishia wewe Bwana, katika jina la Yesu tunaomba na kuamini.